Mbalimbali ambazo nilikuwa nazipitia. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni ukosefu wa maji, ambapo hapo Kibaoni maji yalikuwa sio mengi, yani yalikuwa hata hayapo mengi sana hapo Kibaoni, lakini ukosefu wa maji husababisha sisi tukafanyaje, tukashindwa kukaa hapo Kibaoni, maana kama sisi wasichana ambao tunaingiaga kila mwezi menstruation cycle, tulishindwa kukaa hapo Kibaoni kwa ajili ya kujikidhi.
Jina naitwa Sabah Abdalla, nakaa Chakuru, nimepanga Uvinza. Kutokea Uvinza mpaka hapa shule natumia saa 1:30.
Baadhi ya wanafunzi wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma wanalazimika kupanga vyumba jirani na shule wanazosomea kufuatia changamoto ya upungufu wa mabweni, hali inayopelekea ufaulu wa wanafunzi hao kushuka na baadhi kuacha masomo. Hawa ni baadhi ya wanafunzi wa kike wakizungumza na mwenzangu Roda Ezekiel, wakielezea changamoto wanazopitia kutokana na maisha ya kujitegemea.
Kwa majina naitwa Matilda Jafeti Sabibi Kafunsi. Mimi ni mwanafunzi wa kidato cha nne ambaye nasomea hapa Luchugi. Mimi ni mwanafunzi ambaye naishi Lugufu. Huko Lugufu tulikuwa hamna shule ya ulevo. Kwa hiyo wazazi wangu walilazimika kwenda kunipangisha hapo Kibaoni ambapo ilikuwa ni mbali kidogo na shule. Lakini baada ya hapo ya kufika nimeanza kupanga nikiwa kidato cha kwanza mpaka cha tatu. Lakini nilipofika kidato cha nne wakaamua nihamishe shule kwa sababu kuna changamoto mbalimbali ambazo nilikuwa nazipitia. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni ukosefu wa maji, ambapo hapo Kibaoni maji yalikuwa sio mengi, yani yalikuwa hata hayapo mengi sana hapo Kibaoni, lakini ukosefu wa maji husababisha sisi tukafanyaje, tukashindwa kukaa hapo Kibaoni, maana kama sisi wasichana ambao tunaingiaga kila mwezi menstruation cycle, tulishindwa kukaa hapo Kibaoni kwa ajili ya kujikidhi sisi kama wasichana. Ndio wazazi wangu wakaamua kunipeleka hostel. Changamoto nyingine ilikuwa ni ukosefu wa umeme. Muda usiku nilikuwa nahangaika sana kuhusu kusoma, lakini wazazi wangu wakaamua kunileta huku shule. Changamoto nyingine ilikuwa kwa wasichana wenzangu ambao walikuwa wasomi.
Kwa jina naitwa Sabah Abdalla, nakaa Chakuru, nimepanga Uvinza. Kutokea Uvinza mpaka hapa shule natumia saa 1:30. Changamoto ambazo ninazozipata huko mtaani, changamoto ya kwanza, unakosa muda wa kujisomea, kazi za nyumbani ni nyingi sana. Changamoto ya pili, unaweza kumwomba mzazi hela ya kupanda bodaboda, akakwambia leo sina nini, sina hela. Ukaenda kupanda bodaboda, bodaboda akakwambia tuelewane, ukaleta mpaka hapa shule. Ukifika shule akakushusha, baadaye ukifika mtaani anakwambia umekuja sasa. Kwa hiyo umekuja ufanyeje? Kwa hiyo kabla anakwambia fanye nini? Fanye mapenzi. Hiyo inakuwa ni changamoto nyingine yani ya kukaa mtaani. Changamoto ya tatu, mtu unapokaa mtaani kama mimi waga naamka saa 11 kutoka kule ninapokaa saa 11:30 nafika huku saa 12:40. Kutokea kule huo njiani unaweza kukutana nini na vibaka.
Kwa upande wa kaimu afisa elimu na baadhi ya walimu ya shule ya sekondari Luchugi wilayani humo walielezea hali ya ufaulu ilivyo na madhara ya kutokuwepo kwa mabweni.
Jina naitwa Juma Ali Matelula, ni kaimu afisa elimu sekondari, idara ya elimu sekondari katika wilaya ya Uvinza mkoa wa Kigoma. Wilaya yetu ya Uvinza ina jumla ya shule ya sekondari 23 ikiwa mbili za shule binafsi na 21 ni shule za serikali. Ufaulu Katika shule zetu sio mzuri sana. Hiyo inatokana tu kutokana na mazingira ya utoaji wa elimu. Kutokana na jiografia ya Uvinza, shule nyingi ziko mbali sana. Ziko mbali mbali. Na vile vile wanafunzi wetu wanatoka mbali sana. Na hiyo ndio inapelekea ufaulu mdogo. Kwa mfano hiyo shule ya Luchugi wanafunzi wanatoka ni mbali. Na hiyo yote ni kutokana na ukosefu na upungufu wa mabweni. Hata hivi nilikuwa nimeongea na walimu siku za karibuni, wanasema kwamba kuna mabweni machache tayari wanafunzi wamejaa. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanafunzi wengine wanataka kukaa mabwenini lakini wanakosa hiyo fursa, na inapelekea watoto hao kutoka umbali mrefu.
Naitwa Mwalimu Hildeta Gaspar Mgeni, ni makamu mkuu wa shule wa Luchugi Sekondari. Lakini kwa masomo nayofundisha, nafundisha somo la Kiswahili.
Haya, labda ungeniambia kutokana na uhaba wa mabweni, ni wasiwasi gani ulionao kuhusu wanafunzi?
Kutokana na uhaba wa mabweni, changamoto ambayo naona inaweza ikatokea au wasiwasi wangu ni kwenye ufaulu wa wanafunzi, kwa sababu shule yetu ina watoto wa kiume na watoto wa kike, na changamoto kubwa ni kwa watoto wa kike. Yaani afadhali kwa wa kiume kuna unafuu kidogo, lakini kwa watoto wa kike ufaulu umekuwa hafifu sana. Lakini unakuja kuangalia kwamba mazingira yanayofanya wasifaulu ni kwamba wanatoka mbali. Yaani kuna wengine wamepanga, lakini wengine wanatokea nyumbani, bado nyumba ziko mbali na shule. Kwa hiyo kinachotokea kwamba watoto hawa wanakutana na vishawishi njiani, kama mabodaboda, wanapewa lifti. Mwisho wa siku mtoto huyu anajihusisha na masuala nini ya kimapenzi. Kwa akiwa shule anakuwa anawaza mapenzi, mwisho wa siku hawezi kufanya nini? Kufaulu. Lakini kwa upande mwingine hawa wanaotokea nyumbani pia kinachowafanya wasifanye vizuri katika masomo kutokana na kukosekana kwa mabweni hapa shule, wale wanafunzi nyumbani kunakuwa kuna kazi nyingi. Kunakuwa kuna kazi za nyumbani, kupika, kuosha vyombo, majukumu yote wanapewa. Lakini lingine watoto hawa wamekuwa wakitumikishwa.
Je, nini kifanyike ili kuweza kuwanusuru watoto hawa? Haya ni maoni ya wanafunzi na walimu wao wakielezea nini kifanyike.
Yaani nitaka kusaidiwa ni kuhusu viongozi wanatakiwa waweke wasichana wote au wajenge hostel ili kuepukana na zile changamoto nilizokuwa nakumbana nazo huko mitaani. Kwa hiyo mimi cha kuwaomba na waombeni viongozi wajenge mahosteli hapa shule ili wasichana waweze kuepukana na changamoto nilizokuwa nazipitia mimi.
Shauri serikali ituongezee mabweni hapo, watu wafanyeje, wahamie shule. Alafu vitu vingine ituletee nani, mfano gari la nini, gari la shule, ili watu wanatokea nani kama Uvinza wanakuja wapi, wanakuja shule.
Ili kupunguza hii adha, halmashauri kupitia serikali kuu na wananchi wanakutana na wadau mbalimbali. Kwa mfano hapo Uvinza tuna mdau kama Tuungane ambao halmashauri inashirikiana naye kujenga mabweni katika shule mbalimbali. Kwa mfano shule ya sekondari Lagosa ambayo ipo katika wilaya hii, ambaye anajenga bweni moja ambayo ni thamani ya shilingi milioni 230. Na kabla hilo bweni lilishajengwa bweni jingine kubwa ambalo linaweza kuchukua wanafunzi 80 na mdau huyo huyo wa Tuungane. Na sasa hivi anajenga bweni jingine jipya ambalo halijaisha, lakini lipo katika hatua nzuri na linaendelea kujengwa, ambalo nao lina uwezo kuchukua wanafunzi 80. Kwa hiyo mabweni yote haya mawili na hilo bweni jipya likiisha litakuwa na jumla lina uwezo kuchukua wanafunzi 160 kwa mabweni yote mawili. Lakini vile vile huyo huyo mdau kupitia mkurugenzi wetu Zainab Mbunda,
Sana wanafunzi hawa wakajengewa mabweni. Wakijengewa mabweni, naamini kabisa kwamba wanaweza kufanya vizuri, kwa sababu kutakuwa hakuna mwendo wa umbali mrefu na changamoto nyingine hizo wanazozipata njiani kwa watoto wa kike hususan haitotokea.
Kuna haja kubwa ya serikali na wadau wa elimu kusaidia kuongeza mabweni ili kuwezesha mabinti hawa kupata elimu. Usisahau kuweka comment yako na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.